Kama ukitembea utafika, basi usikimbie.
Sasa we mjanja, inabidi uende pale Kemgongo Hardware kwa ajili ya vifaa vya kisasa na vya kijanja kwa ajili ya ile nyumba ya ndoto yako.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana katika kipindi chetu kizuri cha Kutoka Magazetini. Leo Disemba 18, 2025, tuko hapa studio kukuendelezea ili gurudumu la uchambuzi wa magazeti. Na leo studio hapa siko peke yangu, niko mimi hapa Olivia Moses, bila kusahau niko na mchambuzi wa magazeti hapa Bwana Damian Haule, na nyuma ya kamera pale tunaye director Majan.
Yes.
Na kwa kuanza kabisa, unaendeleaje?
Ndio. Niko shega, wataalamu wanakwambia. Watoto 2000 wanasema shega, poa, safi. Vipi wewe?
Uko safi. Mimi namshukuru Mungu pia niko vizuri kabisa.
Sodakta waswadakta.
Naendelea vizuri sana.
Ndio.
Na kwa kuanza hapa tunaanza na gazeti hapa la Uhuru.
Tuambie.
Tunaambiwa mambo safi, bima ya afya kwa wote. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba atangaza itaanza rasmi Januari mwakani, atoa maelekezo hospitali zote nchini bima hiyo ya afya. Asema hatua hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi ya Rais Samia alizodhamiria kutekeleza ndani ya siku 100 katika kampeni yake. Kama unakumbuka vizuri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan alitoa zile ahadi 100 za utekelezaji na ndo anaanza kutekeleza hivyo.
Ndio. Sawa.
Kwa moja kati ya ahadi ambazo alikuwa amezitoa Rais Samia ni hii hapa, huduma ya bima ya afya kwa hospitali zote nchini Tanzania.
Sawa.
Utaipata hapo kwenye kurasa namba 2. Tunaambiwa 2026 mwaka ambao matibabu ya bima ya afya kwa wote yataanza.
Ndio.
Dr. Mwigulu Lameck Nchemba atoa kauli hiyo jana Tunduma Songwe huko.
Sawa.
Kibano akaunti ya wakandarasi nchini. Kibano gani hiko? Utaipata kwenye kurasa namba 3 hapo. Tunaambiwa Kusiluka ataka kasi utoaji taarifa serikalini. Utaipata hapo pia kwenye kurasa namba 5. Tunaambiwa JKCI yatanua huduma magonjwa ya moyo. Jakaya Kikwete hiyo.
Hospitalini huko. Sawa sawa.
Ukitaka kuitembelea vizuri hiyo habari utaipata kwenye kurasa namba 2.
Sahihi.
Lakini pia tunaambiwa Matinyi ajibu upotoshaji maendeleo ya Tanzania. Unaipata hapo yes kwenye kurasa namba 12 na namba 13. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kurasa ya nyuma pale tunaambiwa faini za pukutisha mamilioni ya club.
Tuliona jana simuona ile taarifa ya wachezaji wa Simba Sports Club Jonathan Sowah amepigwa faini ya milioni 1 na kufungiwa mechi 5 mara baada ya kumchezea rafu mchezaji wa Azam FC.
Ndio. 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 Sawa sawa. Tunaambiwa waacheni wasanii wapige show popote. Huyu ni Mwigulu Lameck Nchemba. Unaipata hiyo habari kwenye kurasa namba 2, habari za michezo hizo.
Sawa.
Gigy Money awashukuru mashabiki zake. Amewashukuru kwa kitu gani? Utaipata kwenye kurasa namba 21.
Ndio.
Tunaambiwa mambo ya pamba moto usajili ligi kuu. Utaipata kwenye kurasa namba 22. Lakini tunaambiwa Samatta na Msuva waongeza Mzuka Stars.
Ndio. Afcon hiyo 2025 Morocco.
Afcon utaipata 25, utaipata kwenye kurasa namba 23.
Sawa.
Karibu sana.
Habari Leo, gazeti la Habari Leo linasema Mwigulu ataka haki ajira 12,000.
Ndio.
Haki itendeke kwenye watu kupata ajira, haswa vijana.
Kabisa. Ajira.
Aonya upendeleo, atoa agizo bima ya afya kwa wote.
Aonya upendeleo, atoa agizo bima ya afya kwa wote, anusa hujuma fedha za miradi, ahimiza kulinda amani.
Upendeleo. Kwa wote.
Ni jambo ambalo mheshimiwa yes amehimiza hapa.
Sawa sawa. Imetrend.
Habari nyingine inasema Oli, ajali yaua watano, wamo askari wasindikiza fedha. Ajali hiyo. Sasa hivi mwisho wa mwaka mambo ni mengi kweli, tuwe makini tunaposafiri safiri.
Sana sana, tusiache kusali.
Yes. Tanzania Marekani kujadili mwafaka wa visa, mambo ya kusafiri. Na sasa mwakani lazima na sisi tutoke kidogo nje ya nchi.
Wa hilo limepita hilo.
Marekani tu hapo chapo.
Haraka sana.
Kusiluka aagiza maofisa habari wazuie upotoshaji. Gazeti hili la Habari Leo linasema Kusiluka aagiza maofisa habari wazuie upotoshaji.
Sawa sawa.
Watu wasipotoshwe. Ukurasa wa 3 utaipata habari hii. Dr. Mwinyi, tutaboresha elimu kukuza uzalendo.
Sawa sawa.
Ukurasa wa 3 utapata habari hii. TRA yanasa mafuta ya magendo yakiingizwa Dar. Bwana we, TRA ya wamekamata ndio.
Wako makini sana.
Kamata kamata hiyo. We bwana we, hatari hiyo.
Sana.
Ukurasa wa 17 utaipata habari hii. Lakini hapa anasema Kidunda kuhifadhi maji ya miaka miwili Dar Pwani. Kidunda.
Bwawa la Kidunda hilo.
Kuhifadhi maji ya miaka miwili Dar na Pwani. Sasa kama tuna uwezo wa kuhifadhi maji miaka miwili, jambo zuri hilo. Au unasemaje wewe?
Tunaanzia Morogoro hiyo. Hiyo inatoka Morogoro, Pwani na Dar es Salaam.
Yes. Dar es Salaam, itakuwa jambo zuri ambalo hata kama kutokea shida ya maji tuna uwezo wa kuchukua katika hizo sehemu ambazo tumehifadhi maji yetu safi na salama.
Hifadhi. Ndio, ndio.
Yes, mimi hapa kwenye gazeti hili namalizia kwa kusema balozi uchumi Tanzania unakuwa njooni muwekeze. Balozi uchumi Tanzania unakuwa njooni muwekeze.
Mwekeze.
Balozi nani huyo amezungumza? Basi ndani wa gazeti hili ukurasa wa 4 utaipata kwa undani kabisa.
Hiyo ilikuwa ni Habari Leo. Kuna nini kwenye michezo leo?
Kwenye michezo sasa, gazeti la Habari Leo linasema Stars mguu sawa AFCON bwana, AFCON hiyo oli. AFCON hiyo 2025 wapi? Nchini Morocco.
Nchini Morocco.
Yes, mechi ya kwanza tutacheza na Nigeria.
Okay.
Tunashinda tushindi?
Tunashinda.
Yes, tunashinda goli 3.
Kushinda ni lazima.
Chali bwana. Anasema Samatta matumaini kibao. Samatta na Msuva wameshawasili kambini.
Okay.
Na imebakia siku 3 tu mashindano hayo yaanze.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mashindano hayo yaanze siku 3 tu. Bwana, nimekamata gazeti la Mwana Sport.
Ndio.
Habari za michezo AFCON sasa ni macho na masikio AFCON. Msako wa striker wanne wapo mezani Yanga. Bwana we, watu wako serious.
Na mambo yao.
Watu wako makini holi.
Ndio.
Wanne wapo mezani Yanga. Wanne wanapigwa hapo chekeche hapo, wapatikane wanaowahitaji.
Sawa sawa.
Pedro apewa rungu Mzize, mambo bado. Bwana we, imewekwa hapa tarehe hapa na ratiba nzima. Januari 23 National Al Ahly ataikabili Young Africans. Januari 30 Yanga atawakaribisha National Al Ahly nyumbani. Februari 6 Yanga atacheza na FAR Rabat. Hiyo ni CAF Champions League hiyo. Ratiba imewekwa hapa, habari picha inaonyesha kwenye gazeti hili. Lakini hapa anasema Amorim ampangia namba Semenyo. Yes, huyu ni mchezaji huyu Mwafrika anachezea Bournemouth. Semenyo anawasha moto kweli kweli. Amorim anataka kumsajili, lakini kwa kukimbia
Ndio.
Msuva Samatta wainogesha Stars AFCON. Ma legend hawa. Yaani mimi nikiwaonaga hawa kwenye kikosi chetu sina wasiwasi, najua tu tunashinda. Kimemkuta nini?
Nani?
Bwana we, ukurasa wa 10 hapa. Alafu anasema habari picha imemuonyesha mchezaji wa Simba huyu Jean Charles Ahoua yuko hapa.
Nani?
Anasema kimemkuta nini? Mimi hata sijui, lakini ngoja tutajua. Gazeti lipo?
Ndio.
Muda mfupi baada ya Disemba 16, 2025, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB kutoa taarifa ya kamati Ya kutoa taarifa ya uamuzi uliofanywa katika kikao hicho cha kamati ya hajamalizia hapa.
Sawa sawa.
Alafu hapa kwenye habari kubwa amesema adhabu ligi kuu gumzo. Watu wamekula marungu ni milioni moja moja na mechi 5 5. Tuwataki utani. Mbeya City ya mia kwa Lianga. Mbeya City ya mia kwa Lianga.
Sawa sawa.
Bwana tujiandae.
Sawa sawa.
Weekend hii AFCON inakwenda kuanza. Mechi ya kwanza ya ufunguzi ni Morocco wenyeji wanacheza na Komoro. Bwana we, mchezo utakuwa mzuri kweli kweli. Sasa ni nani? Morocco ama Tanzania tunatoa ile kombe la AFCON? Mimi naona Tanzania tunatoa.
Tanzania.
Yes, nimemaliza kwenye habari za michezo Oli.
Asante sana. Na hayo ni moja kati ya magazeti ambayo tulikopo nayo kwa siku ya leo.
Asante. Naam.
Disemba 18 ya mwaka 2025.
Ndio.
Ndio. Sasa niseme tu una neno leo?
Neno lipo.
Karibu sana.
Neno lipo. Wataalamu wanasema hivi Oli.
Ndio.
Kama ukitembea utafika, basi usikimbie.
Okay.
Kama ukitembea utafika unapokwenda, basi usikimbie.
Utafika. Usikimbie, unaweza ukadondoka.
Yes.
Unaweza ukaangukia pua.
Unaweza ukafika. Umemaliza maneno.
Okay, asante sana kwa sababu unaenda kunywa chai?
Naomba uniruhusu nikanywe chai. Yes.
Sawa.
Nimemaliza kazi.
Hamna shida.
Yes.
Asante sana Bwana Damiano Haule, mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, mimi hapa Olivia Moses pamoja na Director Majan tunamaliza namna hiyo hapo.
Ndio.
Tunaenda kunywa chai.
Tumemaliza bwana.
Ehe, lakini kabla ya kwenda kunywa chai hatutaki kuwa wachoyo sisi.
Okay.
Tunataka tukupe yale ambayo unatakiwa kuyafanya yaliyo sahihi kabisa.
Yes.
Uende na wakati jamani.
Ndio, wajanja wote tu.
Ehe, wewe ni wa kisasa, unatakiwa uende kisasa.
Bwana wewe, bwana wewe.
Wewe ni wa kizamani, usikae kama wahenga.
Hatari bwana.
Wewe ni wa kileoleo.
Yes.
Sasa we mjanja, inabidi uende pale Kemgongo Hardware kwa ajili ya vifaa vya kisasa na vya kijanja kwa ajili ya ile nyumba ya ndoto yako. Ehe, pale kuna vifaa vyote unavyovijua wewe vyenye ubora zaidi. Hao ni Kemgongo Hardware, wanapatikana pale Dodoma, karibu na barabara inaenda Mvumi, wako karibu pia na ofisi ya kata ya Nchuka. Karibuni sana. Tumemaliza hivyo, tuseme good morning, asubuhi njema.
Good morning.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Nchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.